Hisa kupitia soko la mitaji, lakini watatumia simu ya mkononi. Kama mnavyofahamu ni kwamba simu ya mkononi ni kitu ambacho kimesambaa kwa Watanzania wengi. Nafikiri sasa hivi ni zaidi ya milioni wanasema 25, kwamba hawa watu popote alipo, especially watu wa vijijini, sasa hivi wanaweza wakashiriki kwa urahisi zaidi kwa kutumia simu yao ya mkononi. Na kwa hiyo sisi tumeshirikiana na watu wa Stock Exchange na bahati nzuri tumepata share ambazo zina mvuto mkubwa kama za CRDB ambazo tunategemea watu wengi watashiriki na kuongeza ukubwa wa wawekezaji wa Kitanzania na kuongeza ukubwa wa soko letu la hisa.
What is the cost involved? How much does the user pay?
Mwananchi analipa gharama za kawaida. Mara nyingi unavouza na kununua kuna commission ambayo unailipa ambayo ipo mpaka sasa hivi kwa ajili ya Stock Exchange. Kwa hiyo hii platform yenyewe haina gharama za ziada za kufanyia kuweza kulipa hicho kitu, lakini utalipa tu ile commission ambayo ni kama ukienda kwa broker unaweza ukailipa.